Habari hii inatokea wilayani Monduli ikiwa ni taarifa iliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Mwaisumbe Comrade akielezea hatua ambazo serikali imezichukua kwa mwenyekiti wa kijiji cha Engaroji baada ya kutuhumiwa na mashtaka 6 dhidi yake. Lakini pia tukio la mwisho ambalo limetokea baada ya kutuhumiwa kwake ni tarehe 24 ya mwezi huu ambapo mkuu wa wilaya huyu alienda kufanya ziara katika kijiji hicho na mwisho wa siku wakarushiwa mawe na gari za serikali kuharibiwa vibaya. Sasa anaeleza tukio hilo lilivyokuwa na hatua hadi hivi sasa ambazo zimechukuliwa. Kutokea hapa wilayani Monduli, mimi ni Korumba wa Global TV.
Wilaya yetu ya Monduli inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ardhi, lakini pia ardhi imekuwa ndio kimbilio pekee hasa kwa wananchi wanyonge waliopo katika wilaya ya Monduli. Na sisi viongozi wote katika wilaya, kwa maana hasa ya ofisi ya mkuu wa wilaya, jambo hili tumelipa kipaumbele kuhakikisha kwamba tunajibu kero zote zinazotokana na migogoro ya ardhi, ukiacha mipaka kati ya vijiji na vijiji au kati ya wilaya na wilaya, lakini pia kuna migogoro ya ardhi kwa maana ya mirathi, lakini pamoja na wawekezaji mbalimbali waliopo katika wilaya yetu. Na migogoro mingi iliyopo katika wilaya yetu hasa inatokana na viongozi wachache waliopo ambao kwa namna moja au nyingine wanajinufaisha sana na migogoro inayotokana na migogoro ya ardhi. Lakini pia kuna watu wenye uwezo, wenye fedha ambao wanawarubuni viongozi ili waweze kunufaika na migogoro na ardhi ambayo ipo katika wilaya yetu ya Monduli. Sasa naomba nizungumze kidogo juu ya swala lililojitokeza wiki iliyopita, hasa juu ya mwenyekiti ambaye tumemsimamisha anaitwa Ngalama Mapena kutoka katika kijiji cha Engaroji. Mwenyekiti huyu amekuwa na tuhuma ambazo mimi nilizikuta, tuhuma ambazo zililetwa kwa mwaka huu, ambazo mkuu wa wilaya aliyekuwepo kwa wakati huo hakuweza kupata nafasi kuzishughulikia, aidha kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa nayo, lakini pia mkumbuke kwa tulikuwa na jambo kubwa hasa hususan la corona ambalo nadhani lilifanya ratiba zake za kuwa na mikutano ya hadhara ashindwe kufanya shughuli hiyo, na tuhuma hizo zili. Lakini haya yote ni matokeo ya barua iliyoandikwa tarehe 15 mwezi wa 10 2019 ambayo ni nakala ofisi ya mkuu wa wilaya iliipata, lakini barua hii iliandikwa kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli ikieleza tuhuma zile zile za mwenyekiti huyu wa Engaroji. Na hapa ni mahudhurio ya watu waliokaa na kuandika malalamiko ambayo walikuwa nayo dhidi ya mwenyekiti wa Engaroji. Zaidi alipata watu walimzomea na Mheshimiwa Lukuvi akaishia kutoa maagizo kwamba wale wote ambao wamechukua au wanayo ardhi katika kijiji cha Engaroji wafanyiwe usaili, kwa maana ya kwamba waorodheshwe wote ili ijulikane wamepataje hiyo ardhi katika kijiji hicho cha Engaroji. Kwa hiyo akamwagiza mkuu wa mkoa aunde tume ikishirikiana na wataalamu waliopo katika wilaya ya Monduli ili waweze kupata orodha ya watu wote walioko katika kijiji cha Engaroji walio na ardhi, kwa sababu wengi wa watu waliopata ardhi katika kijiji kile waliidhinisha kuchukua ardhi wakati huo Engaroji haikuwa kijiji, ilikuwa ni kitongoji. Sasa basi, tarehe 24 mwezi huu wa 9, watumishi wa serikali kwa maana ya idara ya ardhi tulikwenda katika kijiji cha Engaroji tukiwa na madhumuni au ajenda mbili tu, na tuliitaarifu serikali kwa maana ya huyo mwenyekiti, na tukamuonya kwamba hata asipokuwepo tutaendelea na utaratibu Ambao sisi tutakuwa nao katika kikao kile. Kwa hiyo tulikwenda tukiwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ubadhirifu na kero ambazo amekuwa akilalamikiwa, tukitaka azijibu na kwa ushahidi. Lakini ajenda ya pili ilikuwa ni kuhakiki, kuangalia je, wataalamu wale ambao walipewa agizo na Mheshimiwa Lukuvi kama wameifanya kazi yao bila kumwacha mtu yeyote, ili kabla ile taarifa haijaenda kwa Mheshimiwa Lukuvi, mimi kama mkuu wa wilaya niwe nimejiridhisha kwamba wananchi wote katika kijiji cha Engaruka wameingia kwenye daftari lile lenye kuonyesha watu wote wanaomiliki ardhi katika kijiji cha Engaruka. Na sikuenda pale kuzungumza kitu chochote kuhusiana na swala la ardhi au ugomvi au swala lililoko mahakamani kati ya mwenyekiti wa kijiji na huyo mtu mwingine ambaye anamzungumza. Sasa tulipofika pale, ajenda yetu ya kwanza ilikuwa inahusiana na mambo ya ubadhirifu. Katika ajenda zote hizi saba, ni ajenda moja tu ambayo sisi tuliona huyu mwenyekiti wa Engaruka amesingiziwa, nayo ilikuwa ni swala la mifugo, kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kuthibitisha kabisa kwamba yeye alihusika kuchukua mifugo kwenye mazizi au kwenye maboma ya wananchi waliopo katika kijiji cha Engaruka. Hivyo basi sisi tukawa tumejiridhisha kwamba tuhuma zote sita zilizobaki, mwenyekiti huyu anatakiwa kusimamishwa kama agizo lililotolewa na mkuu wetu wa mkoa au katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Baada ya kusimamishwa, ile serikali iweze kuchunguzwa na mkaguzi. Tukaagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri wa hesabu za serikali aende afanye ukaguzi, kwa sababu katika maamuzi yote yale, kwanza tulikuta muhtasari ambayo imekuwa forgery, imeandikwa muhtasari ya toka 2017 na kwa namna ya kushangaza, na watu walioandikwa walioorodheshwa katika muhtasari ile, tukiwaita majina pale wakija, kwa sababu tulimuuliza hao watu walikuwa wanaandika wenyewe, akasema ndio. Tukiwaambia waandike, wanaandika miandiko tofauti kabisa, na sahihi zao ni tofauti na dole gumba zao ni tofauti na zile ambazo zimewekwa katika makaratasi yale. Kwa hiyo tukawa tumejiridhisha kabisa kwamba huyu mwenyekiti anatumia nafasi yake, madaraka yake vibaya katika kijiji cha Engaruka. Sasa nije katika tuhuma ambazo ameshazitoa. Wakati mkuu wa wilaya aliyokuwepo, wakati akiendelea kulishughulikia swala hili, akaambiwa kwamba amehongwa shilingi milioni 10. Alipokuja mkuu wa mkoa akaambiwa kwamba amehongwa milioni 30. Alipokuja waziri akaambiwa amehongwa milioni 60. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba anatumia kivuli cha mgogoro wa ardhi kuficha ubadhirifu anaofanya katika kijiji kile. Na ameendelea kufanya hivyo, kutumia mgogoro wa ardhi kama kitu au kinga ya kumfanya yeye aweze kuendelea kufanya mambo ambayo hayapaswi kufanywa na mwenyekiti wa kijiji. Sasa basi, baada ya kumaliza ajenda ya kwanza, tulikwenda ajenda ya pili ambayo ilikuwa inahusisha uhakiki wa wananchi wote walio na ardhi kuwemo kwenye daftari lililoandikwa na kamishna wa ardhi wa wilaya. Baada ya kwenda moja baada ya lingine, kabla hatujafika mwisho, mwenyekiti wa kijiji pamoja na wananchi wakasema hilo daftari hatukubaliani nalo kwa sababu huyo kamishna wa ardhi na watu wake wamehongwa na yule mtu ambaye ameshtakiwa mahakamani. Lakini pamoja na hayo, kamishna wa ardhi alionyesha sehemu ambapo wananchi walisaini pamoja na wenyeviti wa vitongoji waliokuwa wameenda katika site. Kwa hiyo zoezi hilo mimi nikawa nimelisimamisha. Baada ya kumaliza ule mkutano, ndipo ambapo sasa TAKUKURU na OCD wakamtaka mwenyekiti aende akatoe maelezo ya kina kuhusiana na swala hili la hizi tuhuma.
Na walipojaribu kufanya hivyo, mwenyekiti akaita watu wake, wakaanza kurusha mawe, wakaanza kupiga watumishi, na hata askari mmoja akajeruhiwa, alipigwa shingoni huku karibu na spinal cord, na wakapiga magari ya serikali, na kwa bahati nzuri tukaweza kuondoka watu wengine salama. Lakini huku nyuma wakaendelea kufanya vurugu mbalimbali ambazo OCD anaweza akazitolea maelezo kwa kirefu. Lakini kwa ujumla nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ambaye ameendelea kusimamia na kulishughulikia swala hili. Na niseme tu, nitoe wito kwa wenyeviti wote wa vijiji. Mimi sikatishi tamaa wala sitaacha, nitasonga mbele kuhakikisha kwamba dhuluma na unyanyasaji wa wananchi kwa namna moja au nyingine hautakuwepo. Na Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kwamba wananchi wasisononeke, wasihuzunike kuwa chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wasaidizi wake na kama watumishi wake tutabaki kumsaidia tukisimamia ukweli na kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Hatuna haja ya kumwonea mtu yoyote, wala hatuna haja ya kufanya kitu kinyume na taratibu. Sasa kwa mfano, akizungumza swala la kwamba sisi tulikuwa tunamsaidia yule, kesi iko mahakamani. Mimi nilikwenda pale pamoja na kamati ya usalama kwa shughuli ya ajenda zilizo wazi, na nisingeweza kumsaidia mtu yeyote kwa sababu kama kesi iko mahakamani mimi ningefanya nini? Sasa ameendelea kutumia kivuli hicho kuwadanganya wananchi na watu ambao wanauchukua uongo kwa nafasi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nimaliza kwa kusema siku zote uongo unasafiri au unakwenda kwa kasi kama lifti ya umeme, lakini ukweli huwa unapanda ngazi. Na ndio maana mabua, moto wa mabua na moto wa makaa ya mawe yako tofauti.
Kuna vurugu zilizotokea. Kuna taarifa kwamba gari yako ilipigwa ikapasuliwa pasuliwa vioo, na baada ya hiyo vurugu kutokea ndio mkakimbia.
Yeah. Gari yangu haikuharibika, ingawa kioo cha side mirror kilivunjwa pamoja na upande mwingine ulipigwa juu karibu na mlango.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa DC, kuna taratibu za kinidhamu kwa watumishi au viongozi wanapokiuka maadili yao, akiwemo yeye huyu mtumishi. Tofauti na kumtengua, hatua gani zimefuatwa? Lakini pia umekihusisha chama. Je, kuna utaratibu wowote wa kufanya replacement ya nafasi zake kutokana na hizo tuhuma ambazo umejiridhisha kwamba zinamkabili? Karibu.
Niseme tu kwamba mimi kama mkuu wa wilaya nimeisimamisha serikali ya kijiji cha Engaruka, na hatua baada ya hapo zitafuata, lakini sio hatua tu hizo. Kama itadhihirika kwamba wanatakiwa kupelekwa mahakamani, watapelekwa mahakamani. Kwa hiyo hivyo ni vyombo vingine ambavyo vitachukua hatua, na mimi sina uwezo wa kuvisemea vyombo vingine.
Mheshimiwa DC, labda na swali moja na swali moja Mheshimiwa DC.
La mwisho.
Kwa taarifa ambazo ninazo, baada ya hicho kikundi cha wale wananchi kufanya zile vurugu, walikimbilia mkoani, ofisi za CCM mkoa pale, wapeleka malalamiko yao walichoongea, lakini baada wakiwa pale kuna gari za polisi zilikuja kwa ajili ya kuwakamata, lakini baadaye walikamatwa katika mazingira tata, wakawa wameachiwa. Sasa nitaka kufahamu, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ndio rais wa Monduli. Sasa swala kama lile endapo litaendelea kuachwa kama hivi, watu wanajichukulia sheria mkononi, wanavunja magari, na wewe ukiwa hapa unasubiri mpaka Mongella aje hapa kutatua hili swala, huoni kwamba unaendelea kupandikiza hizi vurugu katika vijiji vingine? Kwa nini hatua mpaka sasa hivi haijachukuliwa dhidi ya uhalifu wa mali za serikali ambazo zimefanywa na wananchi kwa kujichukulia sheria mkononi?
Sisi tumechukua hatua na nadhani kwamba taratibu zinaendelea. Sasa hayo mengine mimi nadhani waulizwe wahusika, kwa sababu mimi hayanihusu, au hayo mengine waulizwe Wahusika. Mnayo nafasi ya kwenda kuwauliza kwamba ilikuwaje na kwa nini wamefanya hivyo. La mwisho bana.
Mkuu, mimi la kwangu sio swali. Naomba tutuwekee vizuri.
Lakini kuna watu kadhaa tumechukua, tumeshawahoji tayari, tumewahoji watu kadhaa.
Kwa hiyo ni wangapi ambao mmeshawahoji?
Labda kwa sababu za kiuchunguzi tu, lakini ni zaidi ya 7.
Lakini inavyoonekana kamanda, kuna matukio yanayojirudia hasa ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, kuzomea viongozi, kushambulia kwa vitu vyenye ncha kali na mawe na nini. Sasa pengine jitihada za kukomesha matukio hayo zikoje?
Jitihada mojawapo ndio kama hizo unasema tunaposhughulikia, manake uchunguzi wetu ukamilika, basi tunachukua hatua za kisheria. Ingawaje kama jeshi la polisi, kitu cha kwanza yakitokea hayo, kwanza tunaweka kwanza hali ya amani, lakini hali ya amani wakati wote tukiweka, tunaweka pia na uchunguzi wetu tunaendelea nao ili mwenye kosa aweze kuchukuliwa taratibu za kisheria.
Labda katika hilo tukio la juzi sasa tarehe 24, mmebaini mali zipi ambazo ziliharibiwa, kama ni magari ni mangapi, kama kuna watu walijeruhiwa pengine?
Bado tunafuatilia mpaka sasa, nasema kidogo ni mapema, lakini bado tunafuatilia. Ndio moja ya mambo ambayo yanafanyiwa uchunguzi pia na timu ambayo ilikuwa inaongozwa na RCF hapa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kwenye uchunguzi. Kuna shauri lolote ambalo